Aliumba mbingu na nchi. Na huwezi kumpenda Mungu kama hujampenda Mungu. Hauwezi kumpenda mwanadamu kama hujampenda Mungu. Hauwezi kumpenda mke wako kama hujampenda Mungu. Hauwezi kumpenda mume wako kama hujampenda Mungu. Mpende Mungu kwanza. Unapompenda Mungu aliumba mbingu na nchi, na upendo ukakaa ndani mwako, atakusaidia kupenda hata yule ambaye uko naye. Utampenda mke wako, utampenda mume wako, utampenda jirani yako, utampenda ndugu yako, kwa sababu una upendo wa dhati. Nyakati hizi ambazo ni nyakati za mwisho, upendo wa wengi umepoa. Wanakuambia nakupenda lakini ni mnafiki. Ninakusihi mtu wa Mungu unayesikiza siku ya leo, usiwe na upendo wa kinafiki, uwe na upendo wa kweli. Kuna mtumishi anasikiza siku ya leo ana upendo wa kinafiki. Ninakuambia siku ya leo, kama una upendo wa kinafiki hauwezi ukaenda mbinguni, kwa sababu Mungu ni upendo. Mungu ni upendo, na unapojaliwa upendo ndani mwako, maana yake una Mungu ndani mwako. Ninakusihi mtu wa Mungu, popote pale ulipo, uko dunia ipi, uko nchi gani, mwambie Mungu akusaidie roho ya upendo, akusaidie roho ya upendo. Ninapofundisha somo la upendo, Mungu anashuka mwenyewe, Mungu wa upendo. Kama unanisikia siku ya leo umepungukiwa na upendo, ninapomaliza somo na ukuombea, nitakuambukiza roho ya upendo ikae ndani mwako. Upendo uwe pamoja na wewe. Upendo ushuke ndani mwako. Ukiwa na upendo, hata wakati wa matatizo, wakati wa mashida, wakati wa aina gani, Mungu atakusaidia, atakupa amani, atakupa furaha. Nimepitia changamoto za mbalimbali, nimepitia mapito mbalimbali, kwa sababu na upendo wa kimungu. Mungu ameniimarisha, Mungu amenipigania, Mungu amenitetea, Mungu amenitia nguvu kila itwapo leo, kwa sababu nina upendo wa kweli. Ninakutakia na wewe mtu wa Mungu unasikia siku ya leo, uwe na upendo wa kweli, wa dhati. Ukiwa na upendo wa dhati, nakwambia siku ya leo, kila itwapo leo utakuwa na amani, utakuwa na furaha kila itwapo leo, kwa sababu una upendo wa kweli. Wewe ambao unasikia siku ya leo, popote pale ulipo, penda jirani yako, penda jamaa yako, penda mtu aina gani. Kama uko na mtu ambaye hajaokoka, kama una upendo, basi mhubirie Injili ili aokoke, ili na yeye apate furaha ulionayo. Mimi tangu nimeokoka sijajuta, kwa sababu nimempokea Bwana Yesu Kristo. Ninampenda na yeye ananipenda, ananitia nguvu, ananipigania kila tupo leo. Ninakusihi mtu wa Mungu, uwe na upendo wa dhati. Nimesoma haya maandiko, nimesoma ile Yohana 3 na mstari 16, nikasoma Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa kwanza mpaka 8, alafu na 13. Amesema kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu, kama sina upendo ni sawa na shaba iliayo na upatu uvumao. 2 anasema kwamba tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, ijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikitoa mwili wangu niugue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Ninakusihi mtu wa Mungu siku ya leo, ujumbe umekuja kwako, uwe na upendo kila itwapo leo. Penda Mungu, penda ndugu zako, penda watu mbalimbali. Yaani unapojaliwa na upendo ndani mwako, utapenda jamaa zako, utapenda majirani, utapenda watu mbalimbali, hata ndugu zako utawapenda, kwa sababu umejaliwa roho ya upendo. Watu wengi hawana upendo. Hata makanisani upendo umepungua. Wanapendana wao kwa wao tu, lakini wageni wanapokuja hawawathamini kwa sababu hawana ule upendo wa kweli. Lakini tunapokuwa na ule upendo wa kimungu, hata kama ni mgeni, sijawahi kumuona, nitampenda tu. Ndio maana mimi ninahubiria mtu awaye yote yule, hata kwenye mitandao ya WhatsApp ya mbalimbali ninawahubiria ili wamjue Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kwa sababu Mungu amenijalia upendo kuwapenda watu wana mbalimbali. Ninakusihi mtu wa Mungu, penda mke wako, penda mume wako, penda watoto wako, penda jamaa zako, mpende Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ninakusihi mtu wa Mungu, kama hauna upendo hauwezi ukamwona Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ng'ang'ana kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi ili Mungu akujalie kuwa na upendo wa dhati. Kama huna upendo wa dhati hauwezi ukamwona Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hauwezi kupata ufalme wa mbinguni. Upendo ndio kuna jawabu kila kitu, kwa sababu Mungu ni pendo. Na Mungu akikaa ndani mwako, maana yake, yaani unapokuwa na upendo maana yake una Mungu ndani mwako. Lakini kama huna upendo ndani mwako, maana yake hauna Mungu. Twende tukaangalie na maandiko mengine yanasemaje. Tuangalie Tuangalie Mithali 10 na mstari wa 12. Mithali 10 na mstari wa 12. Na bado nazungumzia kuhusu upendo. Anasema hivi. Mithali sura 10 na mstari wa 12 anasema hivi: kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote. Nitarudia tena. Mithali 10 na mstari wa 12. Kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote. Mtu wa Mungu unayesikiza siku ya leo, uwe ni mtu wa kupendana, uwe ni mtu wa kupenda jamaa yako, uwe ni mtu wa kupenda jirani yako, uwe ni mtu wa kupenda mtu ambaye unamuona. Unapokuwa na upendo utastiriwa dhambi zako, lakini kama huna upendo hautastiriwa dhambi zako. Ndio maana nafundisha kuhusu upendo. Ninapofundisha somo la upendo, Mungu wa upendo anashuka. Ninalipenda sana somo la upendo. Ndio maana siku ya leo nimeona niwakumbushe watu wa Mungu popote pale mlipo, muwe na upendo wa dhati. Aliponiita Mungu aliumba mbingu na nchi, ananiambia nisimamie mambo mawili, utakatifu na upendo. Kwa hiyo upendo ni somo ambalo ninalipenda sana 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 sana, kwa sababu kama mtu hana roho ya upendo, hana upendo, hawezi akaenda mbinguni. Lakini ukijaliwa kuwa na upendo, ile mbingu ni ya kwako. Ninakusihi mtu wa Mungu, labda una cheo gani, labda uko mtu wa aina gani, kazana kuwa na upendo wa kweli. Usiwe na upendo wa kinafiki. Ukiwa na upendo wa kinafiki, utabaki hapa duniani, hautaenda mbinguni. Hautaenda mbinguni kwa sababu hauna upendo wa kweli. Mithali 10 na mstari wa 12 amesema waziwazi, kuchukiana kuondokesha fitina. Kuchukiana. Unapomchukia ndugu yako, unapochukia jirani yako, huondokesha fitina. Kwa watu ambao wanandoa, waliooana, penda mke wako, penda mme wako, penda jamaa zako. Tumesoma Biblia, kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri wingi wa dhambi. Unataka ufutiwe dhambi, basi uwe ni mtu wa upendo, wa kupenda watu mbalimbali, kuwajali, kuwathamini. Hauwezi kuwathamini watu kama huna upendo. Hauwezi kufadhili watu kama huna upendo. Uwe na upendo. Ukiwa na upendo wa dhati, utakuwa ni uko tayari kufadhili hata watumishi wa Mungu. Utakuwa tayari kufadhili watu mbalimbali kwa sababu una upendo wa dhati. Ninakusihi mtu wa Mungu, popote pale ulipo, una upendo wa aina gani? Je, una upendo wa kweli? Je, una upendo wa dhati? Kama huna upendo wa dhati, mwambie Mungu akusaidie, akujalie roho ya upendo, upendo wa dhati. Usiwe na upendo wa kinafiki, uwe na upendo wa dhati. Ninakupenda sana, ninakujali sana. Ninapofundisha somo la upendo, ninatamani kila mmoja avalishwe na roho ya upendo. Unapokuwa na upendo, hata unapopata matatizo, majaribu na mbalimbali, hata kama unajaribu la kama mlima Kilimanjaro, Mungu atakusaidia. Mlima Kilimanjaro ambao ni wa kwanza kwa Afrika atakusaidia. Hata unapokuwa na majaribu kama mlima wa Everest ambao ni wa kwanza ulimwenguni, Mungu atakusaidia kwa sababu una roho ya upendo. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, kazana uwe na upendo wa kimungu, wa kweli, sio wa kinafiki. Mtumishi wa Mungu, usiwe na upendo wa kinafiki, uwe na upendo wa kweli tena wa dhati. Ninakutakia mtu wa Mungu siku ya leo uwe na upendo wa dhati kila tupo leo. Ninaenda kuomba sasa ili Mungu akusaidie, akupiganie, akutetee, akuzidishie kuwa na roho ya upendo kila tupo leo. Funika macho pale pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jina lenye uweza, lenye ukuu, lenye mamlaka. Ujumbe ambao umeutia ndani mwangu nimeonena siku ya leo. Baba, jalia kila mmoja ambaye amenisikiliza. Baba, mjalie kuwa na upendo wa kweli. Bila upendo tumesoma hatuwezi kufanya lolote lile. Saidia dada yule, saidia mama yule, saidia kijana yule. Saidia kila mmoja ambaye amesikiliza siku ya leo awe na upendo wa kweli. Nimeomba nikiamini unaenda kutenda, unaenda kutimiza, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Watu wa Mungu, mbarikiwe, mbarikiwe. Aliyoletea ujumbe ambao unasema kwamba kuwa na upendo wa dhati si mwingine bali ni Pastor Jackson Zakayo Nchimbigili. Ninawapenda sana sana sana. Namba yangu ya simu kwa mawasiliano, labda nataka maombi au maombezi, labda ni mgonjwa na shida aina gani, au hauna upendo ndani mwako, basi mimi niko tayari kukuombea. Namba zangu za simu naanza na jumlisha 255 754 57 28 36. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo awabariki, awapiganie, awatetee. Shalom, shalom, shalom. Nawapenda sana. Amen.